Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online, habari za leo, habari za wakati huu, ni kukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyohusiana na historia. Mimi ni Khairat Haji na leo niko na mtaalamu wa historia Bwana Farid Fazach au Farid Himidi, lakini umaarufu wake ni Farid Fazach. Bwana Farid, karibu sana katika studio za Alfatah.
Asante sana.
Nafurahi sana kuwa naye hapa na natumaini mimi pamoja na watazamaji wa Alfatah tutapata kujifunza mengi kutoka kwako.
Asante sana.
Mtazamaji wa Alfatah, kama nilivyokujuza kwamba tuko katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya historia, na kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na historia ya kisultani ama ufalme uliokuwa ukitawala hapa visiwani Zanzibar, na kwa mujibu wa mtaalamu wetu amesema tutaanza kumzungumzia sultani wa kwanza wa Zanzibar, Said. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza asanteni kunikaribisha Alfatah, na kiona kibaridi kizuri, studio safi sana. Natamani watazamaji mkiiona yote wamejipanga Alfatah. Leo nikipenda kumzungumzia Said Said bin Sultan. Jina lake hasa anaitwa Said, ile Sayyid kama ya utukufu, yani Sayyid. Sayyid kama vile mwenye mkuu Sayyid. Alafu lakini lake Said Sultan, Said bin Sultan bin Imam Ahmed bin Said Al-Azdi. Huyu amezaliwa 1791 na amewaga dunia bwana huyu 1856. Na yeye mimi niliwahi kumwandika katika gazeti langu la Fahari ya Zanzibar, nilisema kama jogoo nene kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini. Na ingawa amezaliwa magharibi ya Oman, lakini ilikuwa nusra azaliwe hapa Zanzibar. Kuna mtaa unaitwa Samail. Nusra azaliwe hapa kwa sababu wazee wake walikuwa wamekuja hapa, kwa sababu kulikuwa na uhusiano sana. Uhusiano wa Zanzibar na Oman umeanza karne ya tatu. Kulikuwa na uhusiano wa kwenda na kurudi na kusaidiana, na wao Omani walikuwa magwiji katika bahari, walikuwa wanasifikana kwa kuendesha majahazi, na hii iliwafanya kutokana na kwenda Basra kuchukua tende. Waarabu wengi wana tende, lakini tende nzuri ikitoka Basra. Kwa hivyo walikwenda, ndio maana wa Oman wakawa na halua, ingawa halua hasa asili yake inatoka Oman, lakini wanaisonga vizuri wa Yemen. Kama wa Yemen wanakunywa kahawa, lakini ndio wameanzisha kahawa, lakini wa Oman wanakunywa kahawa.
Ndugu Farid, hapo kabla hatujaendelea mbele, tukiwa hapo hapo kwenye uhusiano baina ya Zanzibar na Oman, hapa sasa hivi watu wengi sana wamejivika ukabila kwa ajili ya kujihusisha na, utasikia kuna watu wa El Bahsani, kuna Habsia na watu kama hivyo. Tukizungumzia hao wakina Azdi ndio wakina nani hasa?
Azdi, asili ya Azdi ni wa Oman hawa, kwa sababu Waarabu wote wametoka katika Marib, walikuwa Yemen. Waarabu wote wametoka Yemen, ilipasuka ile Marib wakatawanyika, ndo wakenda. Utakuta makabila kama Sheibani wako Oman, wako na Yemen. Kwa hivyo hata Al-Azdi ni watu ambao wametawala mwanzo Oman, ingawa baadaye wakatawala Al-Yarubi, waliwahi kutawala wao. Kwa hivyo ukisema Al-Azdi ni watawala lakini wenye asili ya Oman, kwa sababu Oman iliwahi kutawaliwa na watu wa Ajemi hawa, siku hizi wanaitwa wa Iran, waliwahi kuwatawala muda mrefu, lakini wakarudi tena Maazdi. Kwa hivyo ukisema Azdi ni wa Oman sasa, lakini asili yao wenye asili ya Yemen hasa.
Na hapa tunamzungumzia sultani wa kwanza wa Zanzibar ambaye alikuwa akiitwa Said Said bin Sultan. Huyu tuna kuona kama historia inavyoeleza, yeye ni wa kwanza na alitoka Oman na kuja hapa 1856 na kuanzisha huu, kama nitakuwa niko sawa, kama siko sahihi.
Ndio siku alokufa hiyo.
Yes, sasa yeye ilikuwaje mpaka kutoka na kufika hapa na kuanzisha huo utawala?
Kwa kweli sababu walikuwa wanakuja kibiashara, kwa maana hodha kulikuwa na mahusiano, na hasa wao ndio walioleta dini ya Kiislamu.
Walikuja, ndio maana utakuta Pemba misikiti iliyojengwa kuna uhusiano wa kidini, na wakati ule utakuta wamewaachia watu madhehebu, kwa sababu wengi pia walikuwa wanahusiana na Wayemen, walikuwa ni Masuni, si maibadhi. Ni hili swala kubwa sana, tunaweza kulizungumza siku nyingine, lakini wao wamejenga msikiti na wameleta, kwa sababu wao walikuwa wanakuja kufanya biashara, wao walikuwa wafanya biashara nzuri sana, lakini ni sadfa tu hajazaliwa, kwa sababu 1503 sisi tulitawaliwa na waliingia Wareno kuja na kupiga, na wao 1508 wamewaingilia, lakini wao wapigana nao wakawaweza. Kwa hivyo ilitoka jopo la Waswahili wenyewe kwenda kuwaomba. Kama mwana wa mwana, yeye aliwahi kuolewa na kabila la Aliarubi ambao pia walikuwa ndo watawala katika Oman, lakini kwa upande wa Yemen. Kwa hivyo yeye alikimbilia Yemen. Kwa hivyo waliwaomba waje kuwasaidia. Kwa hivyo Said Saidi yeye baba yake alikuja, unaona, toka babu zake walikuwa wamekuja kupigana ili kuwasaidia wa ndugu zao wa damu. Na watu wa Oman walikuwa wanapenda sana kuwaoa majimama wa hapa, si Zanzibar, hata Kongo akaenda kuoa, kwa sababu walikuwa wanajituma wazuri, walikuwa mfano watu wa Manyema walikuwa na sifa tatu, kama urombo, mapenzi, kufanya wasafi. Kwa hivyo wengi wa Omani walioana na wanawake kama hao. Kwa hivyo walikuwa wanafanya biashara, wanaoa, na sasa mahusiano yao na Zanzibar au Afrika Mashariki yalikuwa ya damu zaidi na walipokuja waliombwa kumuondosha Mreno, wakamuondosha, na walikuwa wanakwenda wakirudi. Kwa hivyo yeye kaurithi, yani yeye karithi ile tabia ya kupigania Zanzibar, lakini sudfa azaliwe hapa hapa kwa sababu babake alikuwa hapa hapa, Bwana Sultani, hata babu yake Bwana Ahmed alikuwa hapa, wote walikuwa wanakuja kuja kupigana na kuisaidia Zanzibar.
Zanzibar. Kwa hiyo ukiangalia kwa picha haraka haraka ni kwamba Said Said alitoka Oman kuja Zanzibar, yani kama amekuja kwao na kuja kuikomboa.
Ndio. Ndio.
Tukiendelea mbele na kipindi chetu, mtazamaji wa Alfatah TV Online, natumaini unajifunza vya kutosha. Sheikh Farid, tumeshajua alikuja hapa Said, lakini wengi wangetamani kujua wakati akiwa hapa na uongozi wake alikuwa akikaa wapi na maisha yake alikuwaje?
Kwanza kwa sababu alikuja hapa, alikuwa anakuja na kuondoka. Alikuja 1828 na alifikia Ngome Kongwe, na pale ilikuwa ndo kita ya Mwinyi Mkuu alikuwa pale, lakini akiondoka na kwa hivyo wakaombwa waje waweke makazi yao na wakapewa ardhi ya Mtoni. Kwa nini wamepewa ardhi ya Mtoni? Kwa sababu ilikuwa na miti, kulikuwa kuna mto, na kule ilikuwa ni pahala kwa Mwinyi Mkuu. Sababu Mwinyi Mkuu alikuwa anaishi pale baada ya kuwa Tumbatu, Kizimkazi ndio ilikuwa yenye asili, lakini akawa anaishi Ngome Kongwe pale, hata Queen Fatma alikuweko pale. Kwa hivyo yeye akawekwa mbali kidogo, sasa yeye alikuwa mtawala na nini. Na hawa kina Said Said bin Sultan siku zote walikuwa wanaitwa Imam Ahmed, lakini mapenzi baina ya Mwinyi Mkuu na yeye Said Said akajiangusha Said Said, walikuwa wanajiita imam, na siku zote Kioman hawezi kuwa imamu wawili. Kwa hivyo yeye akawa hajiiti tena imam, lakini alikuwa anaitwa Aulad Imam, wakawa wanaitwa Bun Said, yani bin Said, kwa sababu ni Said Said bin Sultan. Kwa hivyo wakavunja lile kabila la imam, wakawa wanaitwa masultan. Ndio maana mpaka Oman wakawa masultan, lakini walikuwa na maana mpaka sasa hivi huyo kiongozi au kabusi lazima akikuwa anaitwa imam, lakini akaivunja kwa sababu ya kumpa Mwinyi Mkuu. Na Mwinyi Mkuu Hassan alikuwa anavunja na yeye akiamkiwa, anaamkiwa, haamkiwi Mwinyi Mkuu, anakuwa Mwinyi na kushika mawe, yani na kushika miguu, yani na kuipa niko chini ya miguu. Unaona, naye anasema marhaba, nimekubali, anaitikia hivyo, lakini anasema salamu hizi zimwendee Said Said, wanapeana heshima. Kwa hivyo yeye kajiangusha Mwinyi Mkuu, hajajiita mkuu, kajiita Mwinyi, na wao walikwenda zao Dunga kuwapa nafasi wale wapate kutawala vizuri, kwa sababu wao walikuwa wanalinda, na Wareno sana walikuwa wanakaa pale mtoni area lilo, wakija na majazi zao, kwa sababu pale palikuwa, kwa sababu pale panaitwa Mizingani poti, pale palikuwa na mizinga mingi, kulikuwa na ulinzi mkubwa sana, na kule kumejengwa fort.
Kwa hivyo pale Ngome Kongwe, kwa hivyo wakaja kuleta hapa ili kuilinda Zanzibar. Kwa hiyo kukaa yeye Mtoni ziko sababu nyingi sana. Kwanza ni kuilinda Zanzibar, kwa sababu pale maji makuu zile wakija wanakuja na mameli yao, majahazi yao, wanakaa pale. Kwa kwanza naye alikuwa anakaa pale, na akikaa pale alikuwa ana watu wengi sana, watu wa kabila zote wakikaa naye. Alikuwa ni mtu mmoja mkarimu sana sana, na yeye ameitengeneza Zanzibar kuwa Zanzibar, kama mambo ya kuleta karafuu, kulima, ndio maana wakawa Kidichi kule wana mimea yao, wana ardhi zao. Kwa hivyo wamesaidia sana kunufaisha Zanzibar. Na siku zote nasema mimi Waomani wana siasa kubwa sana, siasa yao pana sana, kwa sababu family yao waliweza kukaa na Wafaransa na Wamarekani, na utakuta siku zote wanaweza kubalance. Ndio maana mpaka sasa hivi ni tawala ambayo inaendelea. Tawala nyingi zimekwama, na Waingereza hasa wanaofuata wa Oman kiutawala.
Okay. Hapa umemzungumzia Mwinyi Mkuu, lakini pia ukamzungumzia Said bin Sultan. Kwa haraka haraka ungepata kutujulisha kwamba huyu Mwinyi Mkuu alikuwa ni katika wenyeji wa Zanzibar au ilikuwaje?
Yeah. Zanzibar hasa wenyeji wao ni wao kina Mwinyi Mkuu ambao wanahusu kabila ya usharifu wanaotokana Saudi Arabia, ni masharifu wao. Unaona, ndio maana wanaitwa Mwinyi Masaid. Utasikia Baalawi ni Said na Ali Alawi. Ukisikia Alawia ni Said na Ali. No, Baalawi wale wote walikuwa wale ni masharifu ambao wameoana na masharifu walikuwa Utondoo na watu walikuwa wanaoana wenyewe ili kuweka family. Kwa sababu duniani kuna family mbili, family ambayo inaabudu shetani na family ambayo inaabudu Mungu. Ya maabudu Mungu inatoka toka Adam mpaka Nabii Muhammad, na inaabudu shetani inatoka toka Firaun mpaka sasa bado wanaendelea kitala. Damu hizi siku zote wamo katika mashindano, na wako wakati wanakubaliana mambo, kuna wakati wao ndio wanaoendesha hasa dunia. Na Said Said wao ni auladi Imam, kwa sababu family yao ndio walimkubali Bwana Mtume ilivyoingia Uislamu Oman, na Oman akaisifu sana, na Oman amesifu, amesema hikma Yemenia. Yemen kwa hawa Azdi walikuwa na utawala mzuri, wamepokea vizuri, walikuwa na lakini pale walikuwa wanajulikana kama wa Yemen. Oman ilikuwa bado ina maingiliano makubwa na Yemen, kama Waarabu wote walikuwa wanahusiana, na hii baadaye imekatika katika, utaona kama Iraq imeingia, Iran imeingia, lakini walikuwa ni nchi moja kabla.
Mmoja. Na hapa tukizungumzia bila shaka kama mfalme ama mtawala alikuwa na shughuli ambazo ni za uchumi ambazo zilikuwa akizisimamia na kuziendeleza ili nchi iweze kuendelea na kupata maendeleo na matunda mbalimbali.
Yeah.
Yeye huyu Said bin Sultan alikuwa hasa amejikita katika shughuli gani za kiuchumi?
Walikuwa wanafanya biashara sana, lakini ukitizama siasa, kwa sababu Zanzibar inahusiana sana na siasa ya ulimwengu, inafuatana kwa sababu kabla kutengenezwa Suez Canal, unaona watu walikuwa wanapita hapa, ilikuwa ni sehemu muhimu sana. Hata kulikuwa na base, watu wengi walikuwa na, kama mwanzo tulikuwa tunalindwa na Wajerumani, wakaja Waingereza, wao Portuguese wanaigombania, hata wao wa Omani kukaa hapa ni kumzuia Mreno kutokufika kwao, kwa sababu kuna sababu nyingi, kwa sababu ilikuwa, lakini baadaye kutengenezwa Suez Canal ilipungua thamani yake, tulishuka, lakini ilikuwa. Na ukitazama Waingereza walimfuata Said Said kama Murshid Khan wa Bengali India, kwa sababu East African Company zile walikuwa Waingereza hawataki kulipa kodi, walikuwa wanawaonea sana Wahindi. Kwa hivyo alivyotokea huyu Murshid Khan, nafikiri amemalizika utawala 1727, yeye aliwapinga sana Waingereza. Kwa hivyo walitafuta sehemu nyingine na wakawa na mahusiano makubwa na wao walikuwa wanalindwa na Waomani kama Wamarekani walikuwa wanalindwa na Waomani. Ndio maana utakuta kisiasa Waingereza na Wamarekani waligombana. Kama Marekani walikuwa wanatuletea vitambaa vya Marekani, Waingereza wakafanya kila njia vitambaa vitoke India ili kufanya fitna. Mimi sitaajabu baadaye kulikuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wote walikuwa wanaigombania. Kulikuwa na biashara, utakuta hawa wameleta train, hawa wameleta nini, walikuwa wanaigombania kwa sababu ilikuwa ni sehemu muhimu sana huko nyuma.
Ya. Na Said Said alikuwa na play part kubwa sana, alikuwa ni kiongozi muhimu sana kwa sababu alikuwa na busara, na utakuta aliwakuta wenyeji ndo kama hao Mwinyi Mkuu walikuwa hapa, walikuwa kuna utawala. Yeye si mfalme wa mwanzo, lakini kulikuwa tawala za wenyewe za wenyeji, lakini na yeye akakaa nao vizuri. Lakini watu kama Barwani walikuwa na nguvu sana. Ukitaka nitakwambia ni habari ya vita vya Gongo ambavyo vita, ukisikia vita zamani ilikuwa watu kidogo tu wameumia, wamekufa, ilikuwa sio kama vita kama siku hizi.
Kiasi vikubwa, sababu saa hizi silaha ni nzito, ni kubwa sana.
Ndio.
Tutazungumza hiyo katika vipindi vijavyo, lakini nitamani kujua katika historia, mara nyingi tukisikiliza hasa za kisultani ama mambo ya ukoloni, sana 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 kunakuwa na hii habari ya utumwa, biashara ya utumwa.
Yeah. Ndio.
Katika utawala wake yeye ilikuwaje?
Ulikuweko utumwa kwa Zanzibar, ilikuwa na utumwa kama dunia nzima, ilikuwa ndio maana katika Uislamu umezungumzwa utumwa na hata wamepangiwa sheria watu wakiwa nao kama kuwasamehe akivunja kitu na kuwamiliki, ziko sheria zimeenda ambazo sasa hazina wakati. Na Zanzibar ilikuwa ni sehemu ya biashara, imefanya utumwa, lakini haijafanya utumwa kama nchi nyingine za kimagharibi kama Wafaransa wao Waingereza. Watumwa sisi tunaouzwa mwaka mzima, wao wanaweza kuuza kwa wiki moja. Unaona, kwa hivyo walikuwa wao na kwa sasa siku zile ilikuwa kama kompyuta, ilikuwa ni muhimu sana, ingawa baadaye kila mmoja anakusingizia. Kwa hivyo sisi tumesingiziwa zaidi, na utumwa wetu umepata huruma kidogo kwa sababu ya Uislamu. Na yeye Said Saidi, mashekh sana kama Ahmed bin Smait aliondoka hapa akaenda Turki kwa kumpinga sultani kwa kusema utumwa lazima uondoshwe. Unaona, walisaidia sana wazungu, waliiga baada ya Wakristo walikuja, lakini wao ndo wakanini. Na utakuta sehemu ambazo zimefanya makanisa ni sehemu zilizokuwa na masoko, si sehemu za Waislamu, kwa sababu Waislamu hata ukiwa na mtumwa unakuwa unampembejea. Ndo kama Bilal amenunuliwa na akawa mtu wa kwanza kutoa adhana, na kuna mwanamke mmoja Bwana Mtume amemnunua mwenye mtumwa ambaye yeye mwenyewe akajitolea kusafisha misikiti. Ndio maana siku hizi unaona wanawake wengi wanakwenda kusafisha msikiti kumwiga yeye. Alisema siwezi kukaa bure, maana alipewa akae msikitini. Baada yake kisha huru, Bwana Mtume akamuona hana pa kwenda, akamwambia utakaa wapi? Akamtazama, akamwambia basi kaa msikitini. Msikitini hasa ilikuwa ni sehemu ya jamii, nasikia kama mgonjwa, mtu hana mtu, kwa hivyo alikaa, lakini hajakaa bure kama watu siku hizi, alikuwa anasafisha. Kwa hiyo utumwa ulikuweko, hatukatai, lakini ulikuwa una imani zile za, lakini sisi hatujafanya utumwa kama nchi nyingine, lakini tumekia siasa, kwa sababu watu wana siasa kubwa, na wewe ukizidisha hilo neno lina, lakini tuliondosha utumwa wa mapema sana sana, na hawa Waingereza waliiga maulamaa wetu kama Al-Habib Ahmed mpaka akaenda Turki Barghash. Sasa yeye Said Said ikabidi apige kelele, lakini kulikuwa na watu wanafanya, lakini wanajificha. Ndio maana utasikia wamekwenda wapi, wamejificha wapi, ulikuwa unafanywa.
Kimya kimya. Na labda yeye alikuwa baada ya hiyo kupiga vita kuondosha ukoloni, kulikuwa kuna sheria ambazo ameweka kwamba ukikutikana unafanya shughuli hii, labda hii biashara utumwa utakuwa na adhabu hii ama hiyo.
Ehe, ndio baadaye Waingereza waliweka sheria ambayo imefuatwa sana hapa na Barghash alitilia mkazo ya walitengeneza. Mwingereza alikuwa ameitamani sana Zanzibar, kwa hivyo wakati wa Said Said ilikuwa tabu na matatizo yote yalipatikana alivyokufa ya Said Said, kwa sababu Said Said alikufa, alikuwa anatoka Seychelles akafa njiani. Mwanae Barghash akaanza uhasidi kwa sababu desturi ya watu, kwa sababu wao wameiga desturi zetu, na wanaomani wana desturi nzuri, tumeigana na hizi zimetengenezwa na Uislamu. Kwa hiyo alipokufa akataka kuficha, na Beti ilikuwa Beti Mtoro, Beti Watoro ilikuwa pale Palace, yeye akamchukua mpaka Beti Watoro, lakini hawa mabulushi wao ndio kwa maskari wakubwa, wakaweza kuona kuna chombo, wakapeleza, wakamkuta ye Barghash na watu kidogo, hawazidi watu sita wamembeba maiti.
Kagundua
Akasema huyu maiti amekufa na Said Said kanambia nije kumzika. Yeye mtoto wa mfalme akakubali. Kumbe yule ndio Said Said mwenyewe.
Said mwenyewe.
Alipokufa baadaye akataka kutawala, lakini pale pale mmoja katika wale watu akamwambia huyu Said Said. Kwa hivyo habari zilipokwenda ikatokea matatizo. Ndio maana ukasikia mtoto Barghash na mwenzake wakaanza kugombana,
Gombane ufalme.
wakaanza kugombaniana ufalme. Lakini utawala hasa ulikuwa wa mtoto wake wa mwanzo Said Khalid, ambaye yeye Kulikotokea vita hivi Vagongo, hivi vita nafikiri bora nizungumze. Vita Vagongo vilitokea baada ya Said Said yeye kusafiri, lakini pale darajani kulikuwa na lagoon ambayo inapitisha maji, kulikuwa maji yanapita, wakati mwingine yanajaa, vyombo vinapita. Sasa pale vikokotoni, kuna na vikokotoni sana na kulikuwa na kokoni, mikoko ilikuwa area ile ilikuwa na maji sana. Kwa hivyo wakati mwingine yanatoka na sasa ilikuwa majahazi yako mabovu, inamkera sana. Sasa alipoondoka akataka yeye kuyatengeneza yale majahazi, akasema mimi nitayatengeneza. Kwa hivyo alitumia haraka sana, akaanza kupita mashamba ya watu, lakini akapita mashamba ya Barwani, na Barwani walikuwa kama wenye asili hapa, akatumia rafu. Sasa wakakataa, ikabidi wapigane, ikatokea fujo. Ilivyotokea fujo, yeye Said Khalid akaamrisha mkubwa wa mabariwani akamatwe, ambaye alikuwa anakaa pale Joe's Corner, akamatwe na atiwe ndani. Alivyotiwa ndani akasema apewe chakula wajibu mmoja tu na afungwe cheni. Vitu hivyo vilikuwa havitawalika, sasa ilikuwa inatawaliwa Kiislamu pia. Sasa kuna yule mkubwa wa Kibulushi Jackson alivyosikia vile akamuondosha, yani alikuwa mkubwa wa jela, akamtolea akawa anampa chakula mara tatu. Alivyosikia akamfukuza kazi. Siku Said Said alivyokuwa anarudi, nafikiri alirudi Seychelles, alikuwa anapenda sana kwenda Seychelles. Alivyokuwa anarudi akamkuta hana yumfo, akamwambia nataka kuzungumza na wewe. Akamwambia tutazungumza baadaye. Akamwambia basi nifuate nyumbani. Akaenda kule, alipomfuata nyumbani akakataa kunywa Said Said chai mpaka akamwambia, akamhadisia hichi kitu, akamwambia, akamwita Khalid, akamwambia wewe mpumbavu sana. Yeye alitaka kumfurahisha akamuudhi, akamwambia nenda kwa mabaruani ukaombe radhi, wewe unaleta kuleta balaa kubwa sana, kwa sababu yeye alikuwa kama mgeni. Hawa kina Barghash na Majid si wageni kwa sababu wamezaliwa hapa, lakini yeye Said Said alikuwa kama mgeni. Kwa hivyo yeye akenda naye alikuwa anamchoma kwa lile jambo, anamchoma anamwambia wewe baya sana. Wakaenda pale Jos walikuwa wanacheza Zoom na kama unavyoona sasa, akaomba radhi, akasema naomba radhi na unaitwa kwa, akaitwa kule, yeye Said akaomba radhi, lakini akasema bora tushtakiwe kwa kadhi, na akamchukua kadhi Muhyiddin bin Sheikh Muhyiddin ni mtu ambaye alikuwa kisiwa cha Pate, ambaye alikuwa anampinga sana Said Said. Yeye akamleta hapa, akamwambia mashairi yako ya kumtukana nitukane hapa hapa, lakini akashindwa kumtukana, akampa nyumba, akampa nini. Kwa hivyo akasema ni hukumu, kwa sababu alikuwa kama adui yake. Akahukumu kama wapelekwe kisiwani. Kwa hivyo wale watoto wawili wa Barwani naye Khalid wakapelekwa kisiwani, na wakapelekwa na mpira, wakasema wapikwe chakula, kapikwa chakula, wakapelekwa kule. Sasa Said alikuwa na wasiwasi na ule Barwani, watoto wake wanapelekwa hasa walipelekwa kisiwani, ndio maana inaitwa Prison Island, jela. Kwa hivyo walipopelekwa kule, waliporudi wakawa marafiki. Yule akaambia, mnaona watoto tu wamegombana. Kwa hivyo utakuta tuna sababu nyingi, lakini alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anataka kuhukumiwa, anasikiliza, ndio maana akawa na yeye ndio amejenga msingi wa Kizanzibari, na watoto wake wakaanza kuharibu.
Sheikh Farid, visa ni vizuri na historia ni nzuri sana, lakini unajua kila kitu inabidi kiwe na muda ili kizidi kuwa kizuri.
Okay. Okay.
Niwaahidi tu watazamaji wa Alfatah TV Online kupitia vipindi hivi vya historia wataupata vizuri mwendelezo wa historia hii hasa kuhusiana na usultani wa Zanzibar. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, hadi kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Usikose kufuatilia zaidi. Hadi wakati mwingine, mimi ni Khairat Hadi. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.